Haleluya.
Haleluya.
Now, mtumishi Bishop
Kakati musumba wa Bishop
Mathias,
Matiya,
asante sana.
weebale nnyo.
Unajua kama ameketi anaitwa Mathias,
Omanyi bw'atuula ayitibwa Matiya,
akiwa hapa anaitwa mtumishi,
bw'abeera wano abeera muweereza,
kwa sababu akisimama hapa anaanza kutumika,
kuba ayimira wano n'aweereza,
anatumika na mtu ndani yake.
aweereza n'omuntu mu ye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Akifika hapa si yeye,
Ate bw'abeera wano si ye,
akitafuta chakula cha watoto wake ni yeye, kwa sababu watoto ni wake.
era bw'agabula emmere y'abaana be nga si ye, kubanga baana babe.
Na akitafuta chakula cha hawa au akilisha hawa,
Era bw'awaayo emmere n'aliisa bano,
inamaanisha mwenye hawa yuko ndani mwake.
aliisa abaana bano ali mu ye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Akiwa nje kwa mwili hivi,
Era bw'abeera mu mubiri nga bw'omulaba,
wewe unaweza itwa Paul Mathias.
oyinza okuyitibwa Paul Mathias.
Kwa nini?
Lwaki?
Sio baba yako.
Si taata we.
Lakini wewe unaweza kuwa mfuasi wa Mathias,
Oyinza okubeera omugoberezi wa Mathias,
ndiyo, kutokana na aliye ndani yake.
okusinziira n'ali mu ye.
Hatufuati Mathias, tunafuata Kristo ndani yake.
Kati bw'abeera Mathias, tubeera ne Kristo munda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Katika makanisa washirika wengi husahau na kusema mimi ninashiriki kwa Mathias.
Era mu makanisa tugamba, omanyi nze nsabira mu kanisa ya Mathias.
Kama kuna aliyesema ujue penye utampeleka, maana Bwana alimkataa siku ile, alisema anashiriki kwa Mathias.
Era omuntu bw'agamba nze nsabira ewa Mathias, manya w'onootwala abantu abo.
So tukirudi kwa makanisa tuwaambie nyinyi si washirika wangu, ni washirika wa Kristo.
Era bwe tuddayo mu makanisa gamba abantu nti gwe toli wuwe, oli wa Kristo.
Nani anaenda kufanya hivyo?
Ani agenda okukola ebyo? Toli wa Mathias, toli wa musumba, oli wa Kristo.
Unajua jina ya kanisa yako?
Omanyi erinnya ly'ekkanisa yo?
Unalijua vizuri?
Omanyi erinnya ly'ekkanisa yo? Mugimanyi?
Unajua jina la huduma yako?
Omanyi n'obuweereza bw'olimu?
Kuanzia leo,
Okuva olwaleero erinnya ly'ekkanisa yo gisuule wansi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Jina la nani peke yake lisifiwe?
Erinnya ly'ani lye liba liwulirirwa? Twagala tuwulire erinnya lya Kristo, si linnya lya kkanisa yo.
Tumefanya makosa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sijasema historia ya haya mambo ambayo mnaona nikiyafanya hapa. Historia yake ni nikiwa askofu hapa
Ebyafaayo bino bwe nali kabona wano,
ningefanya dhambi, lakini hamna wa kunirekebisha, maana mimi ni askofu.
nze bwe nnyonoona ne nkola ekibi tewali asobola okungolola kuba nze kabona.
Ukinyosha kidole kwangu na kusomea andiko,
Naye ku nze nga nkusomera ebyawandiikibwa,
hata kama umenipata kwenye dhambi, nina andiko ambalo linanikinga.
ne bw'onsanga mu kibi nina ebyawandiikibwa bye nja kusomera.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nilipokuwa pale
Kakati bwe namanya ebyo,
nilikuwa na mpango hata wa kuwa na mke wa pili, nikiwa askofu.
era nali ntegeka okufuna omukazi owookubiri.
Haleluya.
Amiina.
Kwa hivyo nilikuwa mbaya nikiwa askofu kuliko nilivyo mtumishi sasa hivi. At least.
Kaakati nali mubi nnyo, nali mubi nnyo nga ndi bishop okusinga nga bwe ndi,
Maana sasa hivi kuna mtu anaweza ninyoshea kidole nikarekebika.
kubanga saawa eno waliwo omuntu asobola okungolola.
Wakati ule mshirika wangu
Naye ebiseera biri omukkiriza omukristaayo wange,
achana sasa hivi mshirika ni wa Yesu.
omanyi kati omukkiriza wa Yesu mu biseera biri yali mukristaayo wange, tasobola kungolola, era nga ntenkankana.
Wakati ule mshirika wangu hawezi nirekebisha. Mafuta yanafanya hivi tu, mafuta yanatiririka. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nani sasa hivi mafuta yanatiririka?
Naye saawa eno amafuta gayiika.
Nani ana mafuta?
Ani alina amafuta wano?
Una mafuta?
Olina amafuta?
Yako wapi?
Galiwa?
Yako wapi?
Galiwa?
Mafuta ya nani?
Amafuta gaani?
Nataka mafuta yako.
Njagala gago.
Ile ulimwakiwa iko?
Amafuta gali
Iko ndani. Nani alikumwakia? Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yamu. Haleluya.
Ukuhani.
Bwakabona.
Makuhani wa zamani walikuwa wanatumika tu hapa
Bakabona b'edda baali baweereza wano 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 mu bantu bano abaliwo.
kwa watu wenye wako. Zamani ungesema asiyekuwepo lake haliko.
Nga bagamba mbawendi naliwo era ajja kubeerawo.
Yesu akaja kwa ajili ya waliokuwepo ndani na hata wenye walikuwa nje ya hekalu. Alitoa kwa ajili ya wote.
Yawaayo ku lwa bonna.
Kuhani alikuwa anatoa tu kwa ajili ya hao wenye wako hapa, si ndio?
Omanyi ye kabona yali awaayo saddaaka ku lw'abo bonna abaali mu yeekaalu.
Kama ungekuwepo tena, kama ungekuwa na nani yako,
Era singa simba tewaliiwo, era nga ebyo tebikukolera, ng'ebyali tebiriiwo.
Na dhabihu yako hamna. Sio ni sawa na saa hii. Si makuhani wa saa hii kama hauna lako alifanya nini?
Si nga kaakati. Era bakabona b'ennaku zino bw'oba tolinaayo bakusazaamu.
Kama hauna dhabihu. Dhabihu ya saa hii ni nini? Ni kondoo, kondoo.
Naye kati ebikola ye ssente.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kama hauna
Bw'oba tolina ssente
haupokei.
era ggwe tebakutwala ng'ekintu.
Nani amewahi ona hilo?
Ani yali alabyeko ebyo?
Umewahi ona?
Mubirabyeko?
Kuhani wa saa hii bila kitu
Bakabona ennaku zino nga tolina kintu ajja kuweereza.
anaweza akakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kuhani wa zamani ilikuwa anatoa kile umeleta.
Kabona era yali awaayo ekyo ky'oleese.
Anatoa kwa Bwana kile umeleta wa zamani.
Awaayo eri Mukama ku ekyo ky'oleese.
Si ndio mtumishi Yusto?
Si bwe kityo bwe kyali?
Kama hauna hana cha kutoa.
Kubanga yalina talina kyakuwaayo.
Haleluya. Hebu tuangalie Kristo Yesu.
Haleluya. Kati tutunule Yesu Kristo.
Alitoa alichokuwa nacho.
Yawaayo ekyo kye yali nakyo.
Alitoa nini? Mwili wake na damu yake.
Yawaayo ki? Yawaayo omubiri gwe.
So umeanza kutofautisha kati ya makuhani waliotumwa na Kristo na wezi ndani ya ngozi ya kondoo, mbwa mwitu.
Kaakati olabye?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu.
Simanyi nga mubitegeera.
Sijui kama tunaelewana.
Simanyi nga mubitegeera.
Kama wewe ni mtumishi hapa na unaambia mtu atoe
Bw'ebanga oli muweereza wano ng'ogamba omuntu aweeyo ekyo kyali nakyo.
alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sawa, anafaa atoe alicho nacho. Lakini alicho nacho ambacho hata akifilisika hakiwezi kukosekana ni nini?
Era ye
Ni nini kumbe? Ni mwili.
omubiri kye kintu ekikulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mwili hata ufilisike utakuwa nao, hata ukonde upo nao.
Omubiri ni bw'ogwawo ojja kusigala, oba ogogga ojja kubeera n'omubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata unenepe upo nao.
Oba ogeta obulina.
Hicho ndicho Bwana anahitaji.
Ekyo Mukama waffe ky'ayagala,
Bwana anataka, kwa sababu Bwana ni wa milele, anataka wewe pia utoe kitu chenye uko nacho milele.
kuba Mukama wa mirembe gyonna. Ayagala oweeyo ekyo ky'olina eky'emirembe gyonna.
Haya, tuseme nyumba utakuwa nayo milele.
Ennyumba ejja kubeera nayo emirembe gyonna.
Pesa utakuwa nayo milele.
Esente ejja kubeera nazo ennaku zonna.
So kwa kweli tuache kutanganya. Bwana anataka pesa.
Olowooza Katonda ayagala nnyo ssente?
Wewe ndiye anataka.
Ayagala ggwe.
Bwana anataka nyumba.
Mukama talina by'ayagalira nnyo ssente.
Haleluya.
Amiina.
Mbona makuhani wa sasa wanataka sana huu upande?
Era bakabona b'ennaku zino baagala nnyo omubiri.
Kuna sababu.
Waliwo ensonga.
Kuna sababu.
Waliwo ensonga.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Shetani anataka kudivert, diversion.
Setaani ayagala okukyamya, okukyamya.
Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu.
Oba ekyo mukitegeera.
Bwana anahitaji nini?
Era Mukama ayagala ki?
Mtumishi amesoma Warumi 12 kuanzia penyewe.
Yasomye kuva ku 12 ogenda.
Anasema Paulo, nawasihi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu, kuwa dhabihu, kuwa dhabihu.
N'agamba mbeegayirira abooluganda, ku lw'ekisa kya Mukama waffe, muwengayo emibiri gyammwe okuba ekiweebwayo.
Dhabihu ni kitu ambacho kuhani hangetoa kama hakina uhai.
Ekiweebwayo kye kintu yeeye teyandiwaddeyo kabona bw'eba nga si kiramu.
Kama si kiramu,
Nga si kiramu, Katonda tatwala ekitali kiramu.
Mungu hangekitoa. Characteristic number 1 ya dhabihu.
Kaakati ebimu ku bisaanyizo ebya biweebwayo.
Tabia ya kwanza ya dhabihu ambayo ilifaa kutolewa
Era ekisookera ddala ku kiweebwayo ky'owaayo kyeki?
ni nini? Ni nini? Ni uhai.
Uhai, obulamu. Obulamu.
Dhabihu, kitu ukisikia dhabihu inamaanisha ina uhai.
Bw'owulira ekintu ekiweebwayo kitegeeza nti kirina obulamu.
So tukisoma mambo ya Walawi unapata kwamba damu ndiyo uhai wa kitu.
Bw'osoma eby'Abaleevi kyogera nti nno omusaayi gwe bulamu bw'ekintu.
So tukisema dhabihu inamaanisha ni kitu kilicho na damu.
Era bwe twogera ekiweebwayo twogera n'ekintu ekiriko obulamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
So na tunakuja pale msalabani.
Kakati tujja ku musalaba.
Yesu aliweka kondoo.
Yesu yawaayo endiga,
Ina maana hakuwa na kondoo.
ba teyalina ndiga.
Yesu aliweka ng'ombe.
Olowooza yawaayo ente?
Ina maana hakuwa na uwezo wa kupata ng'ombe.
Olowooza teyalina nte?
Yesu alianika noti ya 1000 au 50,000 ya Uganda.
Yesu yaleeta nooti ya mutwalo oba ya mutwalo.
Ina maana hakuwa na uwezo wa kupata hizo pesa.
Olowooza yali tasobola kufuna ssente ezo?
Swali ni aliweka nini msalabani?
Ekibuuzo nti agamba yawaayo ki ku musalaba?
Aliweka nini msalabani?
Yawaayo ki ku
Aliweka pesa au alijiweka mwenyewe?
yawaayo obulamu bwe.
So nataka na wewe pia
Nagamba njagala gwe naawe
ujiweke mwenyewe.
gwe mwennyini weeweeyo
Wacha kuwekea kondoo. Kondoo haijafanya chochote.
oleme okuwaayo endiga gwe wekka mwennyini.
Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nimeona wachungaji wengi wakizungumza kuhusu kufunja madhabahu. Hey, leo kuja tukafunja madhabahu. Nitafunja madhabahu ya laana, upumbavu wa hali ya juu.
Ndabye abasumba bangi nga bagamba lwaleero tukutula ebikoligo ebiri ku Kati kintu kimu
Madhabahu ni moja. Madhabahu ni pale mahali ambapo Bwana alikuwa anakutania, sehemu ya uwepo wake.
ekituuti, ekintu ekituuti ebiseera bino
Sasa hivi madhabahu ambayo yanafaa yafunjwe, vile mtumishi amesema, ni moyo wako na hivyo vitu vimejaa ndani.
ekituuti kye tugamba ekituuti gwe mwoyo gwo bonyamenya byonna Mukama ayingire munda omwo.
Funja funja vitoke, Bwana aingie hapo. Hakuna kufunjwa kwingine kwa madhabahu. Ile tunasikia kwa watu, ile tunasikia kwa uongo kule nje, uongo wa hali ya juu.
Tewali ate ebirala ebyokumenya yeekaalu, ebyowulira ebyobulimba ebweru, ebyo bulimba, naye mwoyo mutima gwo mwe muva ensulo ey'obulamu.
Ndani mwa moyo ndimo hutoka chemichemi ya uzima. Tuache kudanganya watu kwamba sijui leo tunafunja madhabahu sijui ya nini ya nini.
Muleme okulimba bantu nti olwaleero ndi kumenya ekyoto.
Funja funja moyo wako.
Gwe menyaamenya omwoyo gwo muno,
Hapa hata mimi sioni chenye kiko.
nange simanyi ekiri munda omwo.
Nani anaona?
Ani alaba?
Bwana.
Ye Katonda.
Manabii wa uongo watakwambia ninaona laana sijui kifo, upumbavu.
Abanabi b'obulimba bakugamba nze ndaba ekikolimo mu bulamu bwo muno.
Hapa anayejua mzee Paul chenye umeweka hapa, hata kwa ajili yangu mimi siwezi nikaona, ni Bwana anaona.
Omuntu amanyi ky'otadde muno, ate ku lwange nange simanyi, oyo Katonda yekka yatugamba.
Anatushauri. Wacha tusome maandiko.
Katusome ebyawandiikibwa, ebyawandiikibwa abooluganda.
Tusome maandiko, watumishi wa Mungu. Tumesikia watu wengi wakitusomea maandiko. Leo nimekuja kufunja madhabahu sijui ya laana.
Era nga bagamba tusome ebyawandiikibwa, olwaleero tufunye ekyoto ekyo eky'ebikolimo.
Leo umeishi. Huyu mtu tudili na moyo wake kwanza.
Gwasooka alwanagane n'omwoyo gwe.
Shida sio huyu wa nje.
Banange ekizibu siiyo mubiri, oyo talina kyakoze, ekizibu kiri munda mu ye.
Huyu hajafanyiwa chochote. Shida ni huku. Aliruhusu yule muovu akaingia.
Yakkiriza omulabe n'ayingiramu,
Huyo muovu huwa anajenga madhabahu fulani.
era ye yazimba ekyoto omwo, obwenzi,
Usherati, tamaa, uongo.
okwegomba, obulimba.
Sasa sisi tunataka tufanyie huyu wa nje.
Naye ffe twagala tukole bino ebyokungulu.
Yesu anatushauri ni kama kupaka rangi kaburi.
Yesu agamba bifaanana ng'okusiiga erangi entaana.
Unapaka rangi kaburi,
N'osiiga erangi entaana.
kumbe ukipaka rangi juu kaburi, ndani kuna mtu anakunywa chai, si ndio?
Mpozi bannange bw'osiiga entaana munda ng'omuntu anywamu kyayi,
Mtu ndani anakula chakula, si ndio watumishi?
ani alya emmere?
Kama alicheka, amecheka milele.
Nti bwe bazimbye
Paka rangi, badilisha, lakini mwenye yuko ndani.
bwebanga wakukyusa kyonna.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tuanze na Kutoka 34. Tunaanza na mahali ambapo mtumishi Mathias, Bwana anatuelekeza tuanze na mahali ambapo kuhani huwa anakaa au hufanyia ibada.
Okuva 14, okuva 14.
Tuanze na hapo.
Katusome awo.
Bwana Yesu asifiwe.
Godfrey, amiina.
Nataka uelewe mtumishi wa Mungu ya kwamba wewe ni kuhani.
Njagala otegeere bino nti gwe kabona.
Kuhani wapi?
Kabona wa?
Kuhani lazima awe na hekalu.
Kabona alina okubeera ne yeekaalu.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema miili yetu ni hekalu la Mungu.
Bw'osoma Abakorinso ekyoka 5:16 n'agamba omubiri gwammwe ye yeekaalu, era nga ye yeekaalu.
Tayari kuna hekalu, si ndio? Watumishi angalieni.
Bannange mukitegeera?
Nani ana hekalu?
Ani yeekaalu?
Hekalu lako linaitwa Paul Shicha Ministries, Nelson Mureka Ministries, Davis Makasi Church, Henry Rufuta Church, David Wafula Church.
Yeekaalu yo y'eriwa? Bagiyita gundi ministry. Bagamba obuweereza bwa gundi, obuweereza bwa Musumba Andrew, St. Andrews kanisa.
Chenye kinafuata ni kujua kuhani sasa.
Gambo kaakati njagadde omanye kabona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Hili ni hekalu.
Bannange omubiri guno ye yeekaalu.
Sasa tunaanza na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unaelewana watumishi wa Mungu?
Bannange tutegeerekeka.
Hili
Eno ekizimbe kino,
Hili ni eneo la kukutania.
Banange kifo kya kukuŋŋaaniramu wano.
Zamani lilikuwa hekalu.
Edda yali yeekaalu.
Ukuhani ulipobadilika, sheria ikabadilika, Mahali pa kukutania na Mungu sio hapa peke yake, sana sana ni hapa.
Kaakati obwakabona bwakyuka, amateeka ne gakyuka. Bannange si wano wokka, Naye emirindi gyonna gibeera wano.
Na nani ako na hekalu? Inua mkono kama una hekalu. Uniambie nini inaitwaje? Mathias Church, eh?
Mathias Church.
Church.
Kati ekkanisa y'eno.
Sasa kabla ya kwenda kuzungumza kwa hili kanisa, anza na hili. Umelihubiria?
Kaakati ebyokwogera ku bino sooka oyogere mu mubiri guno.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ndio maana Mathias amesema
Ensonga lwaki Mathias agambye
unatoka huko umelichafua hili.
nti ovaayo ng'oyonoona eno.
Kama umelichafua hili, hili liko safe,
Kati soyonoona omubiri, olowooza ekizimbe kinaaba kirungi?
Hili liko sawa kweli?
Olowooza eno eneeba ntukuvu?